Mnavyofahamu, nchi yetu kama zilivyo nchi nyingine zote ina sera mbili kuu. Ya kwanza, sera ya ndani ambayo hujumuisha sera zote za ndani zenye lengo la kuendeleza na kustawisha taifa letu. Sera hizi ama ni za maendeleo ya kiuchumi ama maendeleo ya kijamii, ambazo hutengeneza kile tunachokiita kuwa ni maslahi ya taifa. Nami kama walivyofanya watangulizi wangu, hii ndiyo dhima ninayoiendeleza. Naangalia mema yaliyopita na kuangalia mema yaliyopo ambayo tunayatekeleza na kupanga maboresho kufanya mema tunapokwenda. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa spirit ya wote, nami naendeleza hilo. Sera ya pili ni sera ya mambo ya nje ambayo hutafsiri sera za ndani katika mawanda mapana ya sera za kimataifa kwa maslahi ya taifa letu. Sera hii inatekelezwa na wadau wengi chini ya uratibu wa Wizara yenu ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Hili ndilo jukumu lenu mabalozi kwenye maeneo yenu ya uwakilishi, kuchukua sera zetu za ndani, kuzioanisha na sera za nje na kupanga vile mtakavyoweza kutekeleza, kila mtu kwa eneo lake, kwa kuleta maslahi nyumbani. Kutokana na uhalisia huo, ilikuwa ni dhamira na shauku yangu kukutana nanyi kwa umoja wenu toka nilipokabidhiwa dhamana ya kuongoza nchi yetu. Hata hivyo, mazingira yenyewe yalinitaka kukamilisha kwanza mambo mawili makubwa. Kwanza, kuhangaika na utekelezaji wa sera za ndani kwa kuweka sawa mipango, mikakati na vipaumbele, na kwa baadhi ya maeneo kufanya mageuzi ya uendeshaji. Lakini pili, kuifanyia maboresho wizara yenu ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kupanga safu na kujaza nafasi za ubalozi zilizokuwa wazi ili kuiongezea nguvu, pamoja na kujaza nafasi za maafisa ili kuiongezea nguvu balozi zetu na kuzipa maafisa na rasilimali fedha ili ziweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Na hapa kuna question mark, tutajadili kwenye kikao cha ndani. Katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu ambacho nimekuwa madarakani, nimeteua kama alivyosema waziri, lakini rekodi zangu zinasema nimeteua mabalozi 61. Idadi hii ni pamoja na wale walioongezewa mikataba, kati yao 16 wakiwa ni watumishi wa kada ya nje, Foreign Service Officers, kutoka ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na katika hao wanawake ni 13 na vijana chini ya umri wa miaka 45 ni 4. Lengo langu limekuwa ni kuongeza urari wa jinsia katika diplomasia yetu, na muhimu zaidi kuipa uhai mpya diplomasia yetu kwa kuzingatia damu mpya na kuandaa kizazi kijacho cha wanadiplomasia mahiri wa Tanzania kama wale tuliowahi kuwa nao huko nyuma ambao wengi wao sasa wamestaafu. Nadhani Tanzania, sijui kama tuliweka rekodi au imewahi kuvunjwa. Tumewahi kuwa na balozi mwenye umri wa miaka 21 tu kiwakilisha Tanzania nje. Kwa hiyo mimi nimekwenda chini ya miaka 45, lakini sio 21. Hiyo rekodi haijavunjwa bado kwa ndani, sijui nje. Lakini sambamba na kujaza nafasi, tumepanua uwakilishi wetu nje kwa kuongeza ubalozi mpya wa Indonesia na konseli kama alivyozisema Mheshimiwa Waziri, Lubumbashi DRC na Guangzhou China. Kupanua huko kumekwenda sambamba na kuongeza ushiriki wetu katika mikutano ya kimataifa inayoamua mustakabali wa dunia na kuathiri maslahi yetu, pamoja na ziara za kimkakati zenye lengo la kufungua zaidi fursa za kiuchumi na mashirikiano baina ya nchi yetu na nchi jirani au nchi marafiki. Waheshimiwa mabalozi, sote ni mashahidi kwa hali ya uchumi wa dunia imebadilika tena kwa kasi kubwa katika muongo mmoja uliopita.
Sera yetu ya mambo ya nje imezinduliwa mwaka 2021 ambayo tunaitumia sasa hivi, ina miaka 20. Lakini kama alivyosema waziri, mkutano wa mwisho wa mabalozi ulikuwa mwaka 2019. Tuna miaka kama 4 ndio tunafanya sasa hivi. Kwa katika kipindi hiki kuna mambo mengi yamebadilika ndani ya dunia, nasi ni vyema kukaa kwenye mkutano wa aina hii tukiangalia sera yetu yenye miaka 20. Je, bado ina mashiko kwenye mabadiliko ya dunia sasa hivi? Lakini je, ndani ya kipindi cha miaka 4 ambacho hatukukaa, mambo yetu yapi yametupita, yapi tunaweza kushika na kuendelea nayo? Sasa nilikuwa nasema kwamba kikao hiki kinatupa muda wa kukaa na kutafakari hayo niliyoyasema, ambayo kati yao ni pamoja na matishio mapya ya usalama na ustawi wa nchi yetu, yakiwemo mabadiliko ya tabia nchi, majanga ya afya, health crisis, uhalifu wa kimataifa na mapinduzi ya nne ya viwanda. Ni mambo ya kukaa na kuyatafakari, na ninaamini toka juzi mmeshapitia kati yao. Lakini pia mabadiliko ya siasa za dunia, global power politics, ambapo tunashuhudia kurudi kwa siasa za kuvutana baina ya mafahari wa dunia na kutaka kuziburuza nchi za Afrika katika migogoro yenye maslahi nao, na athari za migogoro hiyo kwenye bei za nishati, chakula na sarafu duniani kote. Ni mambo ya kukaa pia tukatafakari kwa pamoja. Jengine ni kubadilika kwa mwelekeo wa uchumi wa dunia, ambapo ukuaji mkubwa wa uchumi ikiwemo uzalishaji, uwekezaji, biashara, ubunifu na uvumbuzi sasa vimehamia kwenye bara moja la Asia. Bara la Asia kwa sasa linazalisha takriban 40% ya pato la dunia, yani GDP. Kwa hiyo nasi ni vyema tukajadili hapa, tunaingia vipi huko, tutafaidi vipi, njia zipi tutumie tuingie na tuweze kuvuna hayo. Jingine ni kuongezeka kwa kasi kwa utangamano katika bara la Afrika, yakiwemo kupanuka kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kuongezeka kwa wanachama kutoka 5 hadi 7 sasa hivi baada ya kujiunga kwa Sudani Kusini na DRC. Halikadhalika kuanza kutekelezwa kwa itifaki ya soko huru la Afrika, African Continental Free Trade Area. Na jengine ni kuibuka kwa mahitaji mapya ya ndani ikiwemo kukuza au kukua kwa uchumi, lakini msamiati mpya wa uchumi wa buluu, na lenyewe ni jipya kwa ndani kwetu na linahitaji kukaliwa kitako, kutafakariwa vizuri na kuwekewa mikakati. Sasa jengine lililojitokeza duniani ambalo mabalozi nasi tunatakiwa kulifanyia kazi ni kutanuka kwa matumizi ya lugha yetu ya Kiswahili duniani, na lenyewe nalo ni kazi yetu, tunapaswa kulifanyia kazi, pamoja na lile lililosemwa vizuri hapa la ndugu zetu wa Tanzania wanaoishi nje, diaspora, jinsi wanavyochangia nyumbani na maslahi yao kule waliko. Waheshimiwa mabalozi, mtakubaliana nami kuwa mabadiliko haya ni makubwa, na ili kuendana nayo tunapaswa kujipanga upya na ikibidi kujipangua. Tujipange na kujipangua. Kufanya maamuzi ya kimkakati ya sera na mipango yetu ya maendeleo kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa letu. Lakini Waswahili husema lisilobudi hutendwa, na hivyo basi hatuna jinsi zaidi ya kujipanga kukabiliana na mabadiliko haya kwa kuangalia vipaumbele vyetu, ikiwemo kufanya mapitio ya sera ambayo tayari imepitiwa. Nadhani mtakuwa mmeijadili au mtaijadili na kuleta michango yenu, lakini pia kuoanisha na mabadiliko yaliyotokea duniani, sera yetu kuioanisha na mabadiliko na yale tuliyoyaboresha katika sera zetu za ndani. Tumefanya maboresho kadhaa. Sasa maboresho haya yanaendaje na sera yetu ya mambo ya nje? Jambo jingine ni kuongeza uwajibikaji, kuhakikisha tunashirikiana na wadau wote muhimu wa serikali na wasio wa kiserikali ili kuhakikisha diplomasia yetu inakwenda na wakati na kwa ubora na ufanisi. Swala jingine ni kuajiri, kunoa waliopo na kuimarisha wizara kwa kuhakikisha kada zote muhimu zenye kuipa uhai diplomasia yetu zina uwakilishi kwenye wizara zetu. Hili nalo ni la kukaa na kulijadili vizuri. Ndugu zangu, nafarijika kuwa wizara imekwisha wasilisha rasimu ya sera ya nje katika maeneo mbalimbali ili kuiangalia na kupata input. Nawapongeza kwa kushirikisha wadau mbalimbali katika kuandaa rasimu hiyo, wakiwemo wenzetu wa diaspora. Kilichonifurahisha zaidi ni pendekezo la rasimu hiyo la kulinda misingi yetu ya sera ya nje, Principles of Tanzania Foreign Policy, ambayo imelea taifa letu kwa muda mrefu. Hivyo misingi yetu itabaki kuwa ile ile, itakachobadilika ni vipaumbele na mikakati tu ya kufikia maslahi na malengo yetu kama taifa. Nafahamu mmepata wasaa wa kufanya tathmini ya tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Aidha, mmepata wasaa wa kujitathmini, kujikosoa na kujifunza. Nimeridhishwa na taarifa mlionipatia ambayo imenipatia mapendekezo yenu ya haja ya kujadili mbinu na mikakati ya diplomasia yetu huko tuendako. Nimefurahishwa pia na utambuzi wenu kuwa mbinu zile zile, mikakati ile ile na maarifa yale yale hayawezi kutufikisha huko tunapokwenda au tunapotaka kwenda. Tanzania kama nchi maskini ni lazima tuhakikishe kuwa rasilimali tulizo nazo tunazibana vyema kutekeleza diplomasia, zitumike pia vizuri ili kuweza kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii nchini. Waheshimiwa mabalozi, katika kipindi changu cha uongozi na dhima ya kusimamia ukamilishwaji wa dira yetu ya taifa 2025 na kuandaa dira mpya ya taifa mwaka 2050. Kama mnavyofahamu, dira hii tunayokamilisha imefanikiwa kutuvusha kutoka nchi ya uchumi wa chini, least developed country, kufika kwenye nchi ya uchumi wa kati wa chini, low middle income country. Pamoja na kuwa tunasherehekea hatua hii, hatupaswi kuridhika nayo. Matamanio yetu ni nchi yetu kufikia kwenye nchi ya kipato cha kati cha juu ifikapo mwaka 2050 kwa uchache, na ikiwezekana kufikia hata ngazi ya juu kama tutaweza. Lakini hilo haliwezi kuja kwa bahati mbaya. Ni lazima sera yetu, diplomasia ya kiuchumi, tuifanyie kazi vya kutosha ili tuweze kufikia huko. Wataalamu mliokuwa nao wamewaelekeza kwa kina wapi tunataka kutegemea kufika au kutarajia kufika. Mmeniona ninayoyafanya na kusikia ninayoyasema, kuwa azma yetu au yangu ni kuifungua nchi hususan kwa uwekezaji, lakini pia kuimarisha mahusiano na nchi rafiki, nchi jirani na wabia wetu wa maendeleo. Nimefanya mabadiliko mengi ya kisheria, kisera pamoja na miundo ya baadhi ya wizara na taasisi ili kuakisi malengo haya. Niseme tu mengi yamefanyika hapa nyumbani ili kuweza kujipanga na namna bora ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Kama wawakilishi wetu nje, mna wajibu na dhima ya kuyafahamu haya na kuwajuza wadau wetu wa maendeleo ili kuweza kupata misaada na maarifa zaidi. Hakuna mtu anayeendesha mwenyewe peke yake, lazima upate maarifa zaidi. Sasa kufikia matamanio yetu hayo kutategemea sana mchango wa diplomasia yetu na namna tutakavyojipanga humu ndani. Haya yote yatategemea pia sana namna tutakavyobadili mbinu na mikakati ya kuyatafuta maslahi yetu nje na kutumia diplomasia kulinda mafanikio yetu ndani. Waheshimiwa mabalozi, nimesikiliza mpango mkakati ambao waziri alikuwa anauzungumzia wa kutekeleza majukumu yenu, na niseme kwamba mpango huu mkakati, uchambuzi wake na maelekezo mahsusi ya kazi zenu tutayazungumza kwenye kikao cha ndani. Kwenye kikao hiki cha ujumla yatoshe hayo niliyoyasema. Lakini nikielekea kumalizia, nataka niungane na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuwaomba mabalozi kuwa na jicho maalum kuiangalia Zanzibar. Nadhani mmeshazunguka, mmeiona hali ilivyo, mmeona uchumi wa kisiwa ulivyo, fursa zilizopo, na nadhani mtakuwa mmeona tunakwenda kujipangaje ili kusaidia visiwa hivi vya Zanzibar na vyenyewe vikue kiuchumi kutokana na rasilimali au maumbile Mungu aliyoyabariki kwenye visiwa hivi. Mwisho nimalizie kwa kuwashukuru kwa kazi nzuri na kubwa mnayofanya huko nje kwa niaba ya nchi yenu. Ni matumaini yangu nitapata muda wa kutembelea katika nchi zenu za uwakilishi. Itoshe kwa sasa kuishia hapa na kutoa fursa ya kusemezana nanyi punde baada ya kufungua mkutano huu. Na sasa hivi mkutano umefunguliwa, si ulishakuweko siku 6 nyuma? Nafungua sasa. Yale yote yalikuwa tu. Basi mkutano huu wa mabalozi, mkutano wa 6 wa mabalozi sasa umefunguliwa rasmi.